Kundi la waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wamefanya mashambulizi mashariki mwa DRC na kuteka nyara takribani wagonjwa na waliojeruhiwa 130 kutoka katika hospitali mbili za mji wa Goma wiki iliyopita, umesema Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu. Wapiganaji wa M23 walivamia hospitali ya CBCA Ndosho na hospitali ya Heal Africa usiku wa Februari 28 na kuchukua wagonjwa 116 na wengine 15, anasema msemaji wa ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani. Watu hao waliotekwa nyara wanashukiwa kuwa ni wanajeshi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au wanamgambo wanaounga mkono serikali wanaojulikana kwa jina la Wazalendo. Inasikitisha sana kwamba M23 inawanyakua wagonjwa katika vitanda vya hospitali kupitia uvamizi ulioratibiwa na kuwekwa katika maeneo yasiyojulikana, alisema Shamdasani akitaka waachiliwe mara moja. Wasemaji wa M23 Willy Ngoma na Lawrence Kanyuka Kingston hawakujibu maswali ya Reuters kuhusu tukio hilo. Waasi wa M23 wanaongozwa na Watusi waliingia katika mji wa Goma mwishoni mwa Januari na tangu wakati huo wamepiga hatua kubwa kuelekea mashariki mwa Kongo, wakiteka maeneo na kushikilia maeneo ya madini ya thamani. Takribani watu 7,000 wameuawa mashariki mwa Kongo tangu Januari na takribani nusu milioni wameachiwa bila makazi baada ya kambi 90 za wakimbizi kuharibiwa katika mapigano hayo, kulingana na serikali. Licha ya shinikizo linalozidi kuongezeka kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekataa kufanya mazungumzo ya maridhiano na waasi wa kundi la M23 ambalo limeteka maeneo makubwa mashariki mwa nchi katika miezi ya hivi karibuni. Wiki iliyopita serikali ya Uingereza ilitoa wito wa kuhusisha kundi la M23 katika mazungumzo ya kujumuisha kama sehemu ya juhudi za kupata suluhu ya kisiasa kwa mzozo huo. Hata hivyo, katika mahojiano na chombo cha habari cha BBC, Waziri Mkuu wa DRC Judith Suminwa Tuluka alisisitiza kuwa serikali yake inapendelea kuzungumza na Rwanda, nchi jirani ambayo inashutumiwa kwa kuunga mkono kundi la M23. Kwa mujibu wa mamlaka za Kongo, zaidi ya watu 8,500 wamekufa tangu mapigano yalipoongezeka mwanzoni mwa mwaka huu. Mamia ya maelfu wamelazimishwa kuondoka makwao wakihofia usalama wao wakati wa vita, ambapo wataalamu wa Umoja Mataifa na wengine wakiangazia Rwanda kama nchi iliyopiga jeki vita hivyo. Cha muhimu ni kwamba anayeleta vurugu na kutishia uhuru wa DRC ni Rwanda, Suminwa Tuluka anasema, akinukuu ripoti kutoka kwa wataalamu wa Umoja Mataifa mwaka jana ambayo ilitaja vikosi kati ya 3,000 hadi 4,000 vya Rwanda vilivuka katika mpaka wa Kongo na vilisaidia wanamgambo wa M23. Mazungumzo ya amani yaliyokuwa yakiongozwa na Angola mwaka jana mwezi Disemba yaligonga mwamba baada ya Rwanda kutaka serikali ya Kongo izungumze moja kwa moja na waasi wa M23. Waasi hao baadaye walionekana kuzidisha nguvu na kuteka baadhi ya miji mikuu kama vile Goma na Bukavu mwezi wa Januari na Februari mtawalia. Katika juhudi za pamoja za kutafuta suluhu zilizoanzishwa na mataifa ya Mashariki na Kusini mwa Afrika, viongozi wake walitoa wito wa kusitisha mapigano na kuondoka kwa vikosi vya kijeshi vya kigeni ambavyo havikualikwa kutoka Kongo na pia kutaka pande zote mbili kukaa pamoja kusuluhisha, wakijumuisha M23. Rais wa Rwanda Paul Kagame hata hivyo hakukana uwepo wa vikosi vyake DRC alipoulizwa. "Sijui hayo," alisema katika mahojiano ya shirika la CNN. Mapigano ambayo yanaendelea nchi jirani yamesababisha taifa lake ambalo lilikuwa linapendelewa na mataifa ya magharibi uhusiano wake kuyeyuka kwa haraka. Shinikizo limezidi dhidi yake kuondoa vikosi vyake vya kijeshi nchini Kongo. Lakini hili halijatekelezwa kufikia sasa, Suminwa Tuluka alisema. Waziri Mkuu Suminwa anakaribisha vikwazo vya Marekani dhidi ya Rwanda akitaja hili litachochea kushinikiza wanaosumbua Kongo. Kwa upande wa Rwanda wamepuuzia mbali vikwazo hivyo wakivitaja sio vya msingi kwani havitatuliza mzozo huo. Tume ya Ulaya kwa upande wake imesisitiza ushauri wa ulinzi na kuanza kutathmini upya mkataba wa maendeleo ambao walitia saini mwaka wa jana na Rwanda kuhusu malighafi.
Waziri huyo wa Kongo pia ameunga mkono uamuzi wa Tume ya Ulaya akisema uchimbaji wa rasilimali wa haramu ni moja ya sababu za mzozo kuendelea. DRC imelaumu Rwanda kwa kuchukua madini yake kwa njia isiyo halali katika eneo la Takihe mashariki mwa Kongo, dai ambalo Rwanda imekanusha. Vikwazo zaidi dhidi ya Rwanda vya hivi karibuni ni Uingereza kutangaza wiki jana kuwa mikakati ya kudhibiti mzozo huo ni kusitisha msaada kwa Rwanda isipokuwa fedha zinazotegemewa na maskini na makundi yanayohitaji zaidi hadi pale Rwanda itakapoondoa vikosi vyake DRC na kuingia katika mazungumzo ya amani na mapigano kusitishwa. Rwanda ilieleza kuwa uamuzi huo ni kama maonevu, ikisema sio sawa kutarajiwa kuhatarisha usalama wake. Waziri huyo wa Kongo anasema Rwanda imekuwa ikipuuza wito wa kuondoa vikosi vyake nchini Kongo. Sasa ni nani anakuwa kikwazo wa kutatua mzozo? Sio serikali ya Kongo, alisema Suminwa. Rwanda imekuwa ikikiri kutuma vikosi vyake ikijitetea vikali wakati vita vikiendelea, ikisema ina haki ya kulinda usalama wa nchi yake. Pia imekuwa ikilaumu serikali ya Kongo kwa kuhifadhi na kufanya kazi na kundi la wanamgambo la Democratic Force for Liberation of Rwanda FDLR ambalo wanachama wake waliwahi kuwa wapiganaji wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Alipoulizwa kuhusu hilo, Suminwa Tuluka alikanusha kuwa jeshi la Kongo linafanya kazi na waasi wa FDLR, lakini alisema nchi yake itashiriki katika mchakato wa kuwazuia wapiganaji hao. Na swala la kutatua mgogoro uliopo iwapo mazungumzo ya maridhiano ya M23 yataambulia patupu, waziri mkuu anasema kuingia kwa mazungumzo na Rwanda itakuwa ni jibu la haraka la kusitisha mapigano.